Okay. Minazidi kukupeleka mbele katika mashine bomba smart wanaita COVID-19, naweza kuita corona. Katika episode ya 4 mashine bomba kutoka pale pale Kariakoo ya Aggrey na Likoma katika duka letu pale. Wefika pale utaona chata kubwa ya Konde Boy Diva Dastan. Basi ndipo ofisi yangu ilipo hapo. Mapicha yote makari makari ya Konde Boy utayapata hapo. Hakikisha kwamba usikosee unaponunua CD ya Konde Boy, unapata kuona picha ya Konde Boy nyuma ya cover yako. Hiyo itakuwa halali kabisa, hutoweza kuchakachuliwa. Basi kumbuka tupo katika episode ya 4 mashine bomba smart wanaita COVID-19, naweza kuita corona, ndo hii hapa. Episode ya 4 tunasonga mbele. Basi ambalo ondoka kwanza. Yule jamaa kaondoka kumpisha binti.
Excuse me, who's in charge? Is there...
Tafadhali jamani, naweza kuzungumza na wewe?
Yes, I'm Dr. Kayla Martin.
Akasema ndio, naitwa Dr. Kayla.
Answer a few questions.
Melissa Lowe.
Okay. Akamtambulisha TV yao, akaambia tunaje kuweza kujua ni jambo gani ambalo liweza kutokea kulingana na ugonjwa huu.
Then?
Tafadhali unaweza kutuambia chochote?
Excuse me.
Binti akaomba kwanza radhi, samahani kwanza, napigiwa simu na dokta wake wa pale nyuma. Anamuita kwamba asivujishe habari. Alishaambiwa na meya wa mji usitoe taarifa. Ambia tafadhali kumbuka kwamba una promise ya meya wa mji, usizungumze chochote tafadhali, njoo. Fanya haraka usizungumze.
I'm sorry.
Akasema samahani jamani, kuna mambo ya kushughulikia.
Can confirm
Huwezi kuongea chochote. Akaambia hapana, tazungumza katika wakati mwingine. Wakati huu niko busy, kuna kazi nataka kuweza kuifanya.
some more questions.
Kwa hiyo tazungumza baadaye. Mniwie radhi jamani.
Thank you.
Ah, asante. Basi. Kwa hiyo waandishi wa habari hawakung'amua chochote wala kupata chochote kwa huyo mwanamke Dr. Kyle. Tarudi katikati ya mji, kuna mgahawa mmoja wa bibi mmoja. Mara nyingi ilikuwa wakati niko Marekani naenda kupiga msosi pale. Da, namsikitikia sana ubibi. Sasa yule driver taxi baada ya kuweza kumpakia yule bwana, akaja moja kwa moja katika ule mgahawa, akaambia mama, nimekuja kukurekebishia maana nimepata bingo leo, nimepata pesa nyingi sana, kwa hiyo nakulipa kiasi chako cha pesa ulichokuwa ukinidai. Akampatia pesa, lakini huyu bwana alishaambukizwa yule bwana ambaye alimpakia. Hey, nashukuru kweli jamani, mjukuu wangu umekuja kulipa deni langu.
We've got some.
Wewe ni mteja wangu. Jamaa akakoa. Hey, akakoa. Unaona hata yule driver taxi maskini ameshaambukizwa. Basi jamaa alikuja akavuta kiti akiwa na watu wengine, kichwa kinaanza kumuuma, maana miongoni mwa dalili za kwanza mwili kuwa na moto na kichwa kukuuma. Alipatiwa supu, lakini sijui kama watu waliokaa nao pale walisalimika maskini.
We have three basic areas of
Anasema tutakuwa na siku 3 katika maeneo haya ya kuweza kutambua ni namna gani mambo haya yalivyokuwa. Kwa hiyo yule askari polisi, kumbuka huyu ni askari polisi ambaye alikutana naye katika maeneo ya uwanja wa ndege kule.
people who have been exposed but have no
Kwa hiyo daktari alikuwa akimueleza askari polisi, alikuwa akimfafanulia kwamba pale ni sehemu gani na nini ambacho kinatokea na ni vipi ambavyo itatokea.
have some.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwachunguza kwanza hawa watu kama wamepata maradhi, kama wameambukizwa ama la.
We do is a triage so we can figure.
Hapa kila kitu kipo salama, tutagundua tu huu ugonjwa ni ugonjwa wa aina gani.
Oh, we hope not.
Excuse me.
Lakini watu wako makini sana. Akaomba radhi, naomba uniwie radhi kidogo. Anazungumza na simu.
Hey, you got a head count for me yet?
Ora.
I have a problem. What? We've got 184. They have 185. I don't know if it's our mistake or the airline's yet.
Jamaa anasema sidhani kama tumefanya makosa.
Reference
Kuna jambo kidogo ambalo halikueleweka. Sidhani kama hili jambo tumelifanyia makosa.
and where people are housed by.
Ehe. Watu walikuwa kwenye basi.
Do we have it?
Kama kuna mtu mmoja vile hakuwapo kulingana na kumbukumbu. Ghafla ikalia alarm, ikilia alarm, watu tension wanavaa maski.
Test the filtration.
Jamani tafadhali msivae maski.
The test.
Tafadhali jamani msivae maski. Sio jambo la kutisha wala sio jambo la kuwaua.
Stand down.
Calm down. Yule bwana akapigwa pingu.
Just
Jamaa ambia jamaa yangu unanipiga pingu lakini umesahau kwamba tupo quarantine. Kaambia kaa kimya wewe panganga.
use the solitaire.
Kamata hiyo issue yako utacheza hapo maana mikono nimeitanua. Pingu leo kufunga nimetanua mikono. Cheza karata peke yako. Lamba joka peke yako mjinga wewe. Da! Bado wako quarantine. Madaktari wanawafanyia uchunguzi. Yule jamaa bado anampetipeti yule binti anambembeleza. Mimi ni brother man bwana. Niko fresh. Unafikiri nikikupeleka nyumbani kwangu utapata shida? Hata sokoni sikutumi wewe. Binti akumuelewa kaisha zake. Ina maana unaona? Huyu mwandishi wa habari akamtazama akaona kumbe kaka huyu waluwalu, mtongozaji mtongozaji panganga la maana tu.
Be in front of the camera.
Yaani we dada, nilikuwa nakutafuta kweli kweli mama. Basi usijali.
Asking.
Akaambia nataka kuweza kuzungumza, kutoa habari katika televisheni yako.
Why would you want to do that?
Lazima watu waweze kugundua.
Look a mess.
Lazima watu tuwaambie, ngoja niweke nywele zangu vizuri. Akaambia bibi usijali, kaa pale ni kurekodi. Kwa hiyo bibi baada ya kuona haya mambo, unaposikia mkubwa, mkubwa ni mkubwa tu. Bibi tayari alishaona mambo ya kutisha, akaambiwa smile, tabasamu tukupige picha. Akatabasamu.
Kayla Martin.
Hey, it's me.
Brooke, sweetie.
Lakini Dr. Kyle akapokea simu ya mtoto wake. Mtoto anamwambia mama, sijakuona, nimekumisi sana. Unaona, ina maana huyo mtoto ni mtoto wake na Dr. Kyle.
Says that we could all get the
Anasema nimekumisi sana mama, umekuwa busy sana.
The plague.
Mama akaambia kuna jambo tu nalimalizia, nikishamaliza hili jambo nitakuwa free na we mtoto wangu.
I have to go right now. I'll call you back later, okay?
Okay.
Basi usijali, fanya mambo yako, nitakupigia simu baadaye, sawa? Akaambia sawa. Da, mtoto wake huyo Dr. Kyle. Okay. Basi yule bwana driver taxi mara nyingi tu hurudisha pesa kwa mkuu wao ambaye anamiliki hizo taxi mjini. Huyo ndio boss wa hizo taxi.
Keeps up. We're heading out for a double.
Akaambia na kushangaa, leo umepiga route double.
Oh, hey.
Jamaa akaambia bwana usijali kulingana na mambo hayo. Alipia alimlipa kiasi chake cha pesa, naye pia kumbe alikuwa akihitaji pesa kutoka kwa mkuu.
Change with. I'll pay you back tomorrow.
No problem.
Hiyo nyingine iliyobaki nitakulipa kesho. Akampatia pesa, kimpa pesa ndo zile pesa ambazo alipewa na yule bwana ambaye ni mwathirika, na yule pia alipata maathiriko kule Australia.
Thanks.
Akaambia asante, akaambia nashukuru boss, siwezi kuangusha kibarua changu. Kwa jamaa akalipa pesa. Kulipa pesa, pesa aliyolipa tayari na maradhi. Ndio maana kumbe hata pesa unaweza kupewa, lakini pesa bado ikawa na virus wa corona maskini. Nakwambia hapa tutakufa wengi.
All right,
Da, umeona hapo? Hiyo sio jambo la kuficha, ni jambo ambalo umelitazama kabisa kwamba zile pesa ambazo wamepewa zimeonyeshwa kwamba zimetoka wapi.
Symptoms and in isolation.
Dr. Kyle na yule daktari wa kiume anasema lazima tuweze kuwa makini sana, maana hili jambo linatisha kweli, wala sio jambo la kawaida.
The Tanf front row. They were starting 45.
Tusilichukulie hili jambo katika hali ya kawaida.
You sure don't waste any time.
Excuse me?
My boss just told me the CDC requested FBI security. It's been assigned to you.
Jamaa anasema FBI wa Los Angeles watakuwa kwa hapa nje kwa ajili ya kutaka kuweza kukagua mambo ya hapa yote na kuwekea ulinzi. Hey, binti akamshangaa huyu kaka amekuwa busy kweli, askari polisi amekuwa karibu sana.
Sorry.
Yaani amekuwa ni mtu ambaye hachezi mbali.
If you think our bureaucracy is bad, you should see the airlines. It's bad news. We really have lost one.
Anaambia bana, hii habari ni habari hatari kweli, maana tumempoteza mmoja.
Send out a team. Actually, I want you to go with them.
On my way.
Basi tutaandaa timu kwa ajili ya kurekebisha jambo hilo. Akaambia sawa. Tayari kumeanza kutengenezwa katika maeneo ambako wagonjwa ama yule mgonjwa anaanza kufanyiwa uchunguzi. Akafanyiwa operation, ina maana wakamchana kwenye tumbo lake na madaktari wanatazama tatizo ni nini. Yule bwana William Smith wanamtazama, wanasema lazima tuweze kungamua ama kutazama kujua ni jambo gani huyu bwana aliweza kumpata, yaani maradhi hayo
Blood.
Bloody.
yameathiri maeneo gani.
What's the priority?
Anasema kwa ajili ambavyo inaonekana ni kama sumu fulani,
Fixed and fresh culture.
ni kama sumu fulani. Umeona? Tazama kwanza jinsi ilivyo.
Come on, this
Hem, njoo uone. Njoo karibu, yani sogea karibu. Come close. Tazama hii. Halo. Binti akakatiwa kipande cha nyama fulani kwenye maeneo ya ini.
himself enough
Wanatazama jinsi ilivyokuwa leo.
Blood from
Kumbuke hiki ni kipande cha nyama cha mtu.
of his.
Hapa muona kumeungua. Unaona hawa virus bwana wanashambulia sana mapafu katika maeneo ya mapafu. Ina maana ni homa ya mapafu, ndio maana inaitwa homa ya mapafu. Wanashambulia mapafu, mtu unapata homa. Number of contrast case ni 11, watu waliokufa ni mmoja, single first human. Ina maana mtu mmoja amewasilishwa kufa, kama vile nchi ya Tanzania ilivyomwasilisha siku ya leo
I don't even like the guy's movies. No, I'm not coming to the office today.
mtu wa kwanza kupoteza maisha katika siku ya tarehe 31. Basi mtu mmoja naye pia akipiga simu katika upande wa pili yule bwana, lakini bado anakoa. Yule bwana bado anakoa na hakutaka kuikubali hali yake kama yeye bado ni mwathirika.
Kayla!
Hey, Kayla!
No sign of a missing passenger.
Hatuna wakati mzee. Mambo yamezidi kuwa mabaya Taylor.
Yeah.
Nini?
The ex-wife was there.
Akaambia ndio, kulingana jinsi ilivyo ugonjwa ni hatari, ni mlipuko ambao ni mkubwa. Kama utafikia watu wengine, sidhani kama watu wataweza kupona ama kukimbia katika issue.
I'll call the
Ni hatari.
Hivyo basi lazima tuweze kuweka mambo sawa. Madaktari wakaanza kuchanganyikiwa maskini. Basi wakati huo yule bwana kiongozi alikuwa anawasili pale na viongozi tofauti tofauti walikuwa wakiwasili katika maeneo hayo. Tayari mambo yameshaanza kuwa shida. Ina maana madaktari wenyewe wameshaanza kujua kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa wa mlipuko ambao husababishwa na virus aina ya COVID-19 hatari, ambao naona wale ni wakubwa bwana.
Media frenzy going. Somebody's got to do it. That's Can I have your
Okay, basi tuzidi kusonga mbele katika episode ya 5 na kuunganishia hapa mashine bomba wanaita COVID-19 Corona.
Carl. Course.
Katika episode ya 5 tunaunganisha hapa.
I just arrived from Atlanta, but I've been in constant contact.